Tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 1973, Rais wa Zaire Mobutu Sese Seko anafanya maamuzi ambayo yanashangaza dunia. Siku hiyo ya Ijumaa majira ya saa 3:30 usiku, akiwa kwenye jumba lake la kifalme, jumba la kifahari, akachukua simu na kupiga masafa marefu. Mpokeaji akawa ni Marekani Don King. Huyu ni promota maarufu zaidi wa mchezo wa ngumi za kulipwa, na mazungumzo yao yakawa hivi. Baada ya Doni kupokea simu, akauliza, nani mwenzangu? Akajibiwa, Mobutu Sese Seko. Doni akashangaa, oh, Mr. President. Doni alishindwa kuficha mshangao wake. Mobutu aliendelea kwa kusema hivi, nimesikia unahitaji mfadhili wa pambano la Muhammad Ali na George Foreman. Akahoji Mobutu. Hakuwa na maneno mengi sana. Alijibiwa na Mr. Doni, ndiyo, lakini hadi sasa hakuna aliyefikia bei. Akahoji tena Mobutu, bei ikoje? Doni akamjibu, milioni 6, alafu unagharamia kila kitu kwa ajili ya maandalizi. Jibu la Mobutu likawa hivi, haina shida, nitakupa dola milioni 10, alafu nitagharamia kila kitu, ila pambano lipigwe hapa Kinshasa. Hapo vipi? Alioji Mobutu. Unataka pambano lifanyike lini? Mobutu akasema hata kesho. Hapana, tutafanya Marekani. Pambano likaitwa The Rumble in the Jungle. Inasema kuwa pengine ndiyo pambano maarufu zaidi la karne iliyopita, likitazamwa na watu zaidi ya bilioni 1 kwa njia ya TV. Hiyo bilioni 1 ni mwaka 1974. Siku ya pambano ikafika. Ilikuwa Oktoba 29 ya mwaka 1974. Unaambiwa TV ilianza kuonyesha matukio kuanzia saa 8 asubuhi, huku pambano lenyewe likipewa jina The Rumble in the Jungle, pambano ambalo kwa mara ya kwanza Muhammad Ali alichukua ubingwa wa dunia kwa kumpiga George Foreman.
Lengo kubwa la kukusimulia kisa hiki ni kukufunulia tukio moja lililotokea siku ya pambano, tukio ambalo wengi hawalijui, tukio ambalo kama lingeenda kama baadhi walivyokuwa wamepanga, kwa hisani ya mbabe Mobutu Sese Seko, huku Ngebu nyumba iliyokuwa mita chache sana toka ulipokuwa ukumbi ambao ungetumika.
Ndilo pambano lililotambulisha haswa Muhammad Ali kwenye ulimwengu wa masumbwi. Mtu mweusi huyu alichezea pambano hilo kwenye ardhi yake ya asili, pengine lingekuwa kubwa kuliko lile la pambano la ngumi. Wakati imebaki saa moja pambano lianze, Mobutu alikuwa bado hajaondoka nyumbani kwake. Ukumbi umeshajaa watu zaidi ya 60,000, huku maelfu ya vituo vya televisheni duniani kote yameshatenga masikio yao kuonyesha watu zaidi ya bilioni 1 ili tu lipigwe Kinshasa.
Mobutu kulipa dola milioni 10 alafu kugharamia kila kitu kwa ajili ya pambano kile miamba hao, alafu kila kitu kiko tayari na mpambano alikuwa tayari litaangalia pambano kutokea hapa wake wa mawasiliano na kuacha hoja kuandaa mtoto na maafisa wa Ikulu, bali uliwaudhi sana wa shirika la ujasusi la Marekani na makundi ya waasi ya Kongo, maana kwa nyakati tofauti na mazingira tofauti Mandai Online wadunguaji yani utapata wa
Wakati kila kitu kiko tayari unatazama, kila mmoja alikuwa tayari, yani rais litazama pambano la Uamuzi huu si tu uliwashangaza akiwa amekumbatia, akataka amuonyeshe picha ambazo yeye Mobutu amepiga na mabondia wote wawili wakiwa maeneo mbalimbali ya Kinshasa tangu walipowasili. Akaziangalia akatabasamu. Alijiridhisha kuwa kufuatilia alishaamua picha za kutosha tu. Alitaka nini kingine? Mimi ni Mr.
CIA na waasi wa Kongo walikuwa wameshajiandaa kwa muda mrefu, tayari walikuwa kwenye maeneo yao kuhakikisha Mobutu Sese Seko anauawa siku hiyo kwenye ukumbi wa pambano la ngumi.
Uamuzi huo wa Mobutu ulimaanisha kuwa maandalizi yao na mikakati yalikuwa yamepigwa chenga ya mwili. Na kweli Mobutu alitazama The Rumble in the Jungle akiwa sebuleni, yani sebule ya nyumbani kwake. Tembea uyasikie na kuyapata mambo matamu ya Afrika yetu. Hii ndiyo maana napenda kuizunguka Afrika yetu na mazuri mengi na matamu mengi kuliko upande ule.